Ni magofu na vifusi tu vinavyokukumbusha kuwa haya yalikuwa ni madarasa yaliyotumiwa na wanafunzi wasiopungua 2100 wa shule ya msingi ya Mupeli wilayani Bungoma. Mupeli hadi sasa ndio shule kubwa zaidi ya mabanda katika mkoa wa Magharibi, lakini imelazimu wadau kuifunga baada ya madarasa yote 9 kuporomoka. Mkuu wa wilaya Wilfred Nyawanga aliyezuru Mupeli baada ya tukio hili anashuku ujenzi wa shule hiyo ulikuwa duni na sasa anataka waliohusika katika ujenzi wa Mupeli kuchunguzwa na kushtakiwa mara moja.
Leo tumekuja hapa kwa sababu ya kuangalia kwamba ni njia gani tutafanya turudisha shule endelee na kazi.
Wengi wa wanafunzi wanatoka katika jamii maskini katika mitaa ya mjini na mandazini, na huenda mkasa huu utawaathiri pakubwa. Na huku wazazi wakitaka msaada kutoka kwa serikali, mbunge wa Kanduyi Alfred Khang'ati alituma msaada wa shilingi 650,000 za kuikarabati shule. Huenda shirika la Msalaba Mwekundu litajenga mabanda ya muda kwa wanafunzi kuendelea na masomo kabla ya madarasa mengine kujengwa upya. Carol Ndere, KTN Leo.